Ya, umezungumza vizuri. Unajua dada Naomi, mara nyingi huwa tunaambiwa kwamba mtu anayekukemea au anayekuonya ndio mtu anayekupenda, lakini ukiona mtu kila kitu anakusifia tu, kila kitu anakuambia upo sawa, hata pale ulipokosea, huyo mtu basi anakuwa hakutakii mema na anaweza akakusababishia anguko kubwa, kwa sababu hakuonyi bali anakupigia makofi na kukusifia na wewe unaona kama ni jambo zuri. Sasa hiki ndio kimeangusha hawa ndugu zetu, lakini kwa wale ambao tulikuwa tukiwakemea au kuambia ukweli, walikuwa hawatuoni kama tuko sawa au tunafanya kitu ambacho ni sahihi kwao, na ndicho kinakwenda kusababisha au ndicho kimesababisha anguko hili tunaloliona hivi sasa. Kwa hiyo anguko ni kubwa kama ulivyosema, kufikia Aprili. Kiukweli najua tutakuwa tunazungumza stori nyingine ya anguko kubwa zaidi, na mimi nashindwa kuelewa kwa nini watu washindwe kujiongeza, kwa sababu kuongozwa nako ni uzalendo jamani. Uzalendo sio kuvaa scarf tu, uzalendo sio kupigiwa makofi tu, uzalendo ni pamoja pia na kuongozwa ukatii wale wanaokuongoza. Lakini ukiona watu wanakuambia ukweli, basi samani samani ya kwa hiyo ukiona unaonywa na ukakataa yale maonyo, manake hutaki kusaidika au hutaki kubadilika, na hiki ndicho tunachokiona kimetokea au kinakwenda kutokea kwenye hii serikali dhalimu na serikali haramu ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hawa watu wametuingiza pabaya, wametuingiza mahali pagumu sana, na ukiangalia mpaka sasa tunakoelekea ni mahali ambapo kwa kweli hapataweza kuepukika au hapataweza kuondoka kirahisi kama tusipokuwa makini. Nilikuwa natafuta mstari wa Biblia kwenye maandiko matakatifu. Mimi wanapenda sana kusoma Biblia. Mimi ni msomaji mzuri wa Biblia. Kitabu cha Mithali 29 mstari wa kwanza, kwa wale Wakristo mnaweza mkasoma hapo. Maandiko matakatifu yanasema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Narudia tena, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Wenye haki wakiwa na amri, watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Napenda jamani, haya maneno ni mazuri sana kama watu tukiyasoma na kwa kutulia. Naanza tena pale pale Mithali, alafu kwa mtu ambaye anatumia Biblia ya Kiingereza anaweza akatafuta kitabu kinachoitwa Proverbs 29 verse 29 chapter 29 verse 1, chapter 29 verse 1, Mithali 29 mstari wa kwanza nasema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Apendaye hekima humfurahisha babaye, bali ashikamanaye na makahaba hutapanya mali. Mfalme huidhibiti nchi kwa hukumu, bali yeye apokeaye rushwa huipindua. Mwenye kujipendekeza kwa jirani yake hutandika kavu ili kuitega miguu yake. Kuna mtego katika kosa la mtu mbaya, bali mwenye haki huimba na kufurahi. Nisisome sana kwa sababu hapa tuko madhehebu mbalimbali, lakini nimependa tu kuyazungumzia haya kwa sababu mara nyingi kwa sisi watu ambao tuna kuwa upande wa dini huko au upande wa Mungu, kuna wakati mtu anakuuliza kwamba hilo unalozungumza mbona haliko kwenye Biblia. Sasa Tukiangalia uhalisia unaonyesha kwamba hawa watu mara nyingi wameonywa, wamejaribu kushauriwa, lakini wamegoma, wameshupaza shingo zao. Na leo hivi tunavyozungumza, hakuna dawa itakayopatikana ikaponya majeraha yaliyopo, lakini pia hakuna dawa itakayopatikana ikaweza kutoa hili taifa kwenye shimo ambalo tumeingia, kama hawa watu hawatageuka na kutoka pale walipo wakarudi kwenye mstari sahihi. Na mstari sahihi ni upi? Ule tuliosoma hapa kutoka kwa maneno ya dada yetu wa taifa Mange Kimambi. Amezungumza vizuri sana, na haya ndio yanayotakiwa, kwamba waachie nchi, wamwachie Lissu, lakini pia warejeshe imani kwa Watanganyika kwa kuwapa katiba ya Warioba, sio katiba yao. Maana kuna katiba yao na kuna katiba ya Warioba. Katiba yao ni ipi? Katiba yao ni ile inayowapendelea wao kwamba wafanye wanavyotaka wao, wakiminya demokrasia, hakuna mtu wa kuwauliza, wana fichoni, wao waongee naye kwa kificho, alafu wao wajifiche nyuma, wamwambie nenda kaongee na vyombo vya habari, waambie tumekubaliana, au njoo Ikulu tupige picha, alafu tukishapiga picha ili tukaombee misaada huko nje na mikopo. Ni kitu ambacho kwa kweli kinaumiza. Mimi nachojua dadangu, dada Naomi pamoja na wadau wote mlioko hapa leo hii, hata kama wataamua kumuua Lissu, hata kama wataamua kutuua Watanganyika wote, hakuna jambo wanaweza wakalifanya la kupindisha ukweli, maana ukweli umeshajulikana na ukweli unaonekana wazi. Tunajua wako watu hata humu tunao na hata mtaani tunakopita tunao, hawapendi ukweli uzungumzwe. Ukiona mtu hapendi ukweli usemwe, huyo mtu hana tofauti na shetani. Siku zote shetani hapendi ukweli. Kilichomwangusha shetani, anguko la shetani lilitokana na kupigiwa makofi. Anguko la shetani lilitokana na kusifiwa. Akaambiwa, wewe uko sawa, unaweza ukawa kama Mungu. Mungu asikutishe bwana. Mungu ana nini bwana? Mbona hata wewe ukitembea unatetemesha nchi, watu wanakuinamia. Kwa sababu Mungu alikuwa amegawana na shetani. Shetani alikuwa duniani, Mungu alikuwa mbinguni. Kwa shetani alikuwa anapanda mbinguni, anaona malaika wanavyomuinamia Mungu, akarudi duniani akaona watu wanavyomuinamia yeye, akaona mbona sasa hapa na mimi naweza nikawa kama Mungu. Basi kiburi kikainuka, akawashawishi malaika wa mbinguni wamwasi Mungu, na kwa mkia wake Biblia inasema akakokota malaika wengi sana. Kwa hiyo kilichomwangusha ni sifa. Hapa tunazungumzia anguko la mtu linatokana nini? Kilichomwangusha huyu Ibilisi ambaye leo tunamfahamu kama Ibilisi, Sheitani, na majina yote yanayoitwa mabaya. Alafu wanashangaa sana eti shetani akichorwa kwenye picha tunaona anachorwa Mwafrika, lakini Mungu akichorwa au Yesu akichorwa anachorwa mzungu. Lakini siko huko sana, sitaki sana kuingilia sana kwenye mambo. Sasa nini tafsiri yake ile tunaonyeshwa kwamba shetani anachorwa mzungu, shetani anachorwa Mwafrika na Yesu anachorwa mzungu? Ni kwamba Waafrika tuna roho za ajabu sana. Tungetambua tulichonacho ndani yetu, tungetambua vitu ambavyo Mungu amewekeza kwetu, tungetambua namna ambavyo Mungu ametupendelea, Afrika ingekuwa tajiri sana. Lakini kwa sababu ya kutokujua, ndio mwanzo na chanzo cha umaskini huu tulionao. Nchi za Afrika mnaacha dhahabu kwenye ardhi. Ukiangalia nilikuwa naangalia ile mwezi mmoja uliopita kule Geita, watu wanapigania dhahabu. Dhahabu inaibuka kila mahali, yaani unachimba tu kidogo hivi dhahabu, unachimba tu na vijembe viwili dhahabu. Unaacha dhahabu kama hii ambayo wazungu wanakuja kuinunua kwenu kwa gharama kubwa, ninyi mnaiuza kwa gharama ya kawaida na mnategemea wao wanunue kwa dola kwa gharama kubwa ili mfurahie. Mnaenda kwao ambapo hapana chochote, ni ardhi ambayo jua likiwaka linawaka kweli, na mvua zikinyesha zinanyesha kweli. Kukiwa na baridi ni baridi kweli, na kukiwa na joto ni joto kweli. Kwenye nchi za wazungu joto huwa linaenda, dada Naomi mlikuwa mnatuambia, baridi inaenda mpaka 0 degrees, yani manake ni ubaridi wa hali ya juu sana, lakini joto linapanda mpaka linakaribia kufika labda 50, 60 degrees, 75 degrees, 80 degrees. Ni joto karibia la kuchemsha vitu jikoni. Lakini Afrika tuna mataifa ambayo hali ya hewa kwanza ni safi, rasilimali ni nyingi, mito ipo, tuna bahari. Nchi nyingi za Afrika zinaguswa na bahari, tuna maziwa. Lakini cha ajabu unashangaa eti tunakosa kujitengenezea mazingira ya kupata fedha, tunakwenda kutembeza bakuli. Kiukweli ni mambo yanayoumiza dadangu, inaumiza sana hii. Hii inatokana na viongozi wasiojitambua. Kama tungekuwa na viongozi wanaojitambua, viongozi wenye vision, tungekuwa na visionary leaders ambao wanajua kwamba hapa nikifanya hivi, kesho patakuwa pabaya, hapa nikifanya hivi, kesho nitatengeneza, hapa nikifanya hivi, kesho kinatokea hivi, hapa nikifanya hivi, kesho kinakuwa hivi. Wala tusingekuwa tunaenda kutembeza mabakuli huko nje. Lakini kwa sababu ya kukosa hekima na busara, ndio matokeo haya tunaona watu wanakwenda kutembeza mabakuli. Anakuja mzungu Afrika, anaajiri watu, anawalipa shilingi 20,000 kwa siku, 20, 30 mpaka 50, mpaka wengine laki, na anazalisha sana, na watu wanakuwa na moyo sana wa kufanya ile kazi. Sisi tunalipa watu, tunawabana watu, wanapewa mpaka 6,000 kwa siku. Ni mtu ambaye yupo serikalini huko, imeenda sana 10,000, 15, 20. Akilipwa 20 basi huyo ana nafasi fulani kubwa, labda cheo kikubwa, ana elimu kubwa, 20 kwa siku. Mtu kama huyo anategemea afanye kazi alete mafanikio au alete ufanisi kwenye hiyo kazi anayoifanya, lazima ataboronga tu, atailipua ile kazi ili mradi tu siku iende. Ndio maana watu wengi wanapenda kusign in kwamba ameingia tu kazini. Anakwambia mimi nimeingia bwana, nimeingia kazini basi, lakini angalia matokeo ya ile kazi anayoifanya. Je, ile kazi inaleta mafanikio kama inavyotakiwa? Hapana. Kwa nini? Ni kwa sababu tumekuwa na viongozi waliofilisika kiakili ambao hawawezi kutengeneza mazingira ya watu kuishi maisha ambayo ni mazuri kiasi kwamba wanakuwa motivated hata kwenye kazi wanazifanya wazifanye kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo mtu anafanya kazi ili mradi tu, na hii au hiki ndio chanzo cha umaskini tulionao. Watu wengi Afrika wanaishi maisha ambayo hawajui kesho yake nini kitatokea. Mtu anakwambia vyovyote itakavyokuwa bwana, mimi namwachia Mungu. Ndio maana ukiangalia nchi za Afrika, kwa sababu ya umaskini tuliosababishiwa, leo hii dada Naomi, hata wewe ukija Afrika hapo ukasema unafungua kanisa, itajaza watu na injili utakayowapa wewe waambie tu utakwenda kumiliki nyumba, utamiliki gari, kwa sababu wanaona Marekani na nchi za Ulaya watu wanamiliki magari, wao wanafikiria kwamba watu wanamiliki magari kwa kuomba. Hawajui mifumo iliyotengenezwa ni mizuri. Mimi kila mara niko na nyinyi watu ambao mko nje huko, mtu anakwambia sisi huku unaweza ukaenda ukakopa gari na ukawa unafanya kazi huku unaendelea kurejesha mdogo mdogo mpaka unakuja unamaliza. Afrika ili ukope gari, labda uwe serikalini una cheo fulani, nafasi fulani kubwa, ndio uchukue mkopo uende uchukue gari. Yaani sio ukope gari, ukope hela upeleke upewe gari, alafu endelea kulipa zile hela. Na kwa sababu serikalini wanajua kwamba kuna namna wanakukata zile pesa kila mwezi. Kwa hiyo mazingira tuliyotengeneza au tuliyotengenezewa yametufanya sisi tuone kama vile wengine ni matajiri sana kiasi kwamba tunawapelekea mabakuli watusaidie, lakini tungeweza kuweka mifumo na mazingira yetu yakakaa vizuri, wala tusingehitaji kutembeza mabakuli. Sisi wenyewe tulikuwa tunajitosheleza. Sasa leo tuna watu ambao wameng'ang'ana, wanasema wao hawataki kuachia madaraka, ni bora tu kama ni mbwai iwe mbwai, lakini hawatoki, ili kutaka kudhibitisha kauli zao zile wanazosema, si mnaona wananchi wametukubali sana sisi, wametupa 99%, wametupa 100%. Wewe nani kakwambia ukipewa 100% ndio unapendwa? Kwa hiyo kuna mambo ambayo dada Naomi, kwa kweli ukiangalia tunaingia mahali pabaya sana, kwenye shida kubwa sana, na tunakoelekea huku, ikifika mwezi wa nne patakuwa pabaya zaidi. Alafu kitu kingine, Afrika tuna jambo moja linalochekesha sana. Leo wametangaza vitu kupanda kwa sababu ya vita ya Iran, kwa sababu ya vita ya Iran. Unaweza ukashangaa mafuta yakipanda, yakitangazwa kupanda ni siku hiyo hiyo yanapanda bei, lakini ikatokea leo vita imeisha na mafuta yakashushwa bei, wakasema tumetangaza kushusha mafuta bei kuanzia leo yatashuka bei. Lazima itachukua miezi mitatu minne mbele ndio yaje kushuka bei, yaani ili watu wapige kwanza zile pesa ambazo walikuwa wanauzia kwa kipindi hicho. Ukiwauliza kwa nini, wanakwambia hii ni stock ya zamani bwana, hii stock hii ni ya zamani, hatujaleta stock mpya. Kwa hiyo ngoja tukimaliza hii ya zamani, tukija kuleta mpya tutapunguza. Ndio akili tulizonazo Wabongo, ndio akili tulizonazo Watanganyika. Kiukweli dada Naomi, ninaomba tu kwamba tupambane, tujitahidi kuhakikisha kwamba tunapambania taifa letu ili likae vizuri. Vinginevyo, kama tutakata tamaa au tutavunjika moyo tukirudi nyuma, basi tutakuwa tumeliachia hili taifa kwenye mikono ya wanyang'anyi na watalibagaza mno. Leo kinachokwenda kutokea after kila kitu kuuzwa, ni ndugu zetu wataanza kuuzwa. Ndicho kinachokwenda kutokea. Watu watakuwa watumwa kwenye mashamba ya Waarabu huko, watu watakuwa watumwa kwenye mashamba ya viongozi huko, na mwisho wa siku ndio nakuja kufikia hatua kwamba kama usipokimbia nchi, basi ukionekana unajaribu kuleta msimamo fulani, unauawa, unapotezwa, unafirwa, unanyongwa, unafanyiwa na vitu vya ajabu ambavyo havistahili. Kwa hiyo yangu ni hayo tu, yangu ni hayo tu dada yangu. Ninaomba tukaribishe wadau walioko chini hapa kama wanaweza kupanda. Wakishapanda hapa tusikie wao wana maoni yapi ya kuzungumza. Tulianza kuzungumzia hii vita ya Mashariki ya Kati ya vita ya Mashariki ya Kati ambayo ime Naam dada, naam.
Ah, kaka mtu mkubwa, kaka mtu mkubwa, kunywa maji kidogo. Umeeleweka, kunywa maji kidogo kaka. Eh, mimi kuna kitu nimejifunza kwenye vita Mashariki ya Kati.
Asante dada.
Kuna vitu nimejifunza. Irani juzi walilalamika, walisema hakuna nchi hata moja ya Kiislamu iliyosimama nao wale watawala wa Iran. Umeona eh? Eh? Jana jana wakashambulia nchi zote zilizozunguka, piga sana mabomu. Juzi wakawa wamelalamika kwamba kuna nchi imesimama na wao, lakini jana wakashambulia, na kuna mdau hapa akawa live akiwa Saudi Arabia, anasema kuna mabomu yanapigwa hapa, balaa kwelikweli, mtuombee kutoka Iran, sio Marekani, kutoka Irani, wala sio kutoka Israeli. Mm. Kwa hiyo I don't know, hata sijui kaka. Leo Iran, Qatar, Kuwait, Oman, United Arab Emirates, Dubai, wote wamepigwa mabomu na Irani. Mm. Wote wamepigwa mabomu hao. Jana wameshambuliwa Kuwait, Katari, Kuwait na Saudi Arabia. Leo wameng'aka, wameng'aka Saudi Arabia, Katari, Kuwait wameng'aka, wanasema sisi tunashangaa kwa sababu Irani ilitaka muda wote tuamini kwamba wao ni dola la Kiislamu na linafanya hivi kuulinda Uislamu, lakini cha kushangaza watu wanashambulia nchi za Kiislamu bila kuuliza, bila kusema nini chanzo, na wanashambulia katika hali ambayo ya chuki eh, wanalalamika. Sasa eh, hoja yangu ya msingi hapa ni kwamba kuna kitu nimejifunza kwamba fitna huwa hazijengi na fitna ni mbaya. Sisi nchi yetu inaendeshwa na fitna sana. Hata urafiki wetu, siasa zetu tunatengeneza kwa fitina na unafiki, na ndio maana tarehe 29 tukalipuka kama dada Mange anavyosema, nchi yetu iko tiki bomu, muda wote linalipuka. Eh, kwenye siasa mambo yamelipuka, kwenye yamelipuka tarehe 29 Oktoba, tuko hoi kisiasa kama taifa. Hata wale walioshiriki ule uchaguzi eh, ukiwatafuta ukiwauliza kinini kinaendelea, hawajui hata wanasema nini. Una vyama 15 vimeshiriki uchaguzi mkuu eh, uliosababisha mauaji yale. Wanasema vyama vya upinzani wanataka kuwatumikia wananchi eh, wanataka wananchi wapate haki yao kikatiba kuchagua watu na sio kuambia mtazuia uchaguzi eh. Wamefanya mapresi chungu mzima, tume imetangaza maeneo mengi yamefanyika vurugu, uchaguzi utarudiwa. Mikoa ya Dar es Salaam, sijui Tunduma, Mbeya, Arusha, maeneo mengi tu, Shinyanga huko, sijui Tabora, sijui wapi, Mwanza. Eh. Sisi tukawa tunasubiri huo uchaguzi ukarudiwe. Wale waliokuwa wanaona wananchi lazima wapate viongozi wao kikatiba na sio kuzuia uchaguzi unawanyima wananchi haki yao kikatiba eh, fanya huo uchaguzi wa marudio sasa, wakapate walau wananchi wapate hao viongozi wa kuwachagua. Ili tu unakuja unatangaziwa rais kashapata kura asilimia 98 kwenye uchaguzi ambao haukufanyika popote. Maeneo mengi tume inasema haikufanyika, lakini unaambiwa uchaguzi umefanyika. Maanake unapoambiwa sijui Mwanza, Arusha, Dar es Salaam, hiyo ndio miji mikubwa yenye wapiga kura wengi. Unasema uchaguzi haukufanyika utarudiwa, alafu wanasimama tume hao hao wanamtangaza Samia kashinda kwa asilimia 99, sijui asilimia elfu ngapi, na wabunge wote wa CCM wote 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 wote, na wabunge wote majimbo yote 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 wametangazwa wameshinda. Lakini wale tuambiwa wapinzani wanahakikisha uraia tunachagua, hata wakuitumia hata hiyo nafasi tu kuonesha kwamba wao walikuwa serious kwamba haya maeneo ambayo mmesema uchaguzi wa kufanyika tunapeleka watu kushiriki kufanya uchaguzi, lazima twende tukafanya uchaguzi, kwa sababu haya maeneo mmetangaza kwa kauli yenu chaguzi zitarudiwa. Lakini kwa sababu ni watu wanafiki na waliamua washiriki fitna ya CCM kwa malipo na kusababishia watoto wetu mauaji yale, wameshindwa kuwanyoshea kidole, kuambia sasa twende tukarudia ule uchaguzi. Wamebaki tu wametoa macho hivi, wametoa tu macho. Au ndio tulikuwa tunaambiwa wapinzani 15 sijui vyama 15 vitaenda kwenye uchaguzi, kama Chadema wakikataa wao sio special mm? Huo unafiki na unafiki ndio unatuumiza mpaka leo hii tunaanza kuongea uchumi mbovu sijui nini. Hamna, chanzo ni kufanya hizi siasa za kinafiki na kilaghai eh. Na ndicho hicho kilichonifanya mimi nijenge msingi wa hoja yangu. Waarabu wanafikiri kwamba maisha yanakwenda kwa fitina, wanafanya tu fitna eh, wanaungana mkono. Ukiwauliza kwa nini mnaungana mkono kwenye mambo yasiyofaa, watakwambia sisi Waislamu Au USA ni makafiri au Waisraeli ni maadui zetu wakubwa. Haya basi, sasa nyinyi Waislamu, ndugu yenu ndo huyo anashughulikiwa, imekuwaje? Sasa hivi kila mmoja anamshutumu mwenzake. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanaishi katika fitna. Sasa fitna huwa haijengi na unafiki huwa haujengi, na ndio maana tunakesha hapa, tunataka tukumbushane, tuitoe nchi yetu kwenye hizi siasa za ulaghai na fitina na uongo. Hebu fikiria shehe sijui shehe mkuu wa mkoa, shehe mkoa mkuu wa Mwanza huko anaongea kama vile wale wana CCM waliolishwa mbege sijui pombe gani zile za kienyeji eh, anaongea amekaa na mashehe wenzake pale, wamevaa magauni na viremba kama mabibi harusi eh, mpaka wanaona aibu. Hata kama wote walilipwa wafanye ile hafla, wanaona aibu, wanasema kwani mimi nikiwa shehe na nikiwa chawa wa Samia. Sasa hizo ni fitina ambazo hazijengi. Kwa wakati huyu anaona labda anamjenga mtu fulani, lakini mwisho wa siku vinaibomoa nchi, vinaleta chuki, nchi inabomoka. Hata kama kuna kidogo tulijenga kinasambaratika chote, tunakuwa hatujafanya kitu. Kwa mimi nitaka tu kaka mtu mkubwa pia mseme fitna zimewakosti Waarabu eh, zimewakosti sana Waarabu kwa sababu mimi muda wote Egypt wanapopokea dola za Marekani na Israeli kuwadhibiti Palestina wasitoke Palestina kukimbilia Egypt, wasiingize misaada kupitia Egypt kwenda Palestina kwa sababu tu kuna dola wanalipwa hela hata walipokuja kufanya mapinduzi wakaweka ule utawala wa Muslim Brotherhood eh, dola zilitoka Marekani zikawafanya wapindue ile serikali kwa majeshi dakika sifuri, na wakijua ni Waislamu wenzao eh. Fitna, fitna, wanafanyiana fitna eh. Na kwa sababu kuna fitina ndani yao, hakuna kitu wanajenga, wanasimama. Inawezekana nia yao njema kabisa ya kutaka kujenga dola ya Kiislamu, lakini huwezi kujenga dola ya Kiislamu kwa fitina, na ndivyo vivyo hivyo hatuwezi kujenga Tanganyika ama Tanzania eh, njema kwa uongo uongo na udanganyifu, nchi itasambaratika. Tumejenga muungano kwa uongo uongo na udanganyifu, tukajikuta sasa lazima ukaue Wazanzibari wakati wanaikataa CCM kulinda muungano na Samia inabidi auwe Watanganyika ili awe rais wa CCM, aiokoe CCM, auokoe muungano. Kaka mtu mkubwa, nikurudishie mic. Natumai umekunywa maji.